Hali gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mitandaoni. Leo ni TBT, wanasema kama ni Throwback Thursday. Ni kumbukizi ya vitu vya nyuma. Unakumbuka vitu vya nyuma ambavyo vishawahi kutokea, vitu kama vile unakuwa unakumbuka kipindi hiki mimi nilikuwa darasa la saba, kipindi hiki mimi nilikuwa bado niko darasa la kwanza, kipindi hiki form 1, kipindi hiki nilikuwa whatever, yani la tunakuwa tunazungumzia matukio ambayo yashawahi kupita. TBT ya leo bana, kwa mastaa, Kalma Story ameweza kuchukua picha ambayo ni ya kitambo sana, by the way, kitambo sana kwa sababu ukiangalia hata walioko hapa, ukimwangalia Sallam SK alivyokuwa, ukimwangalia Bob Tala alivyokuwa, ukimwangalia Harmonize alivyokuwa na Diamond Platnumz, unaona kabisa kweli ni kipindi cha nyuma sana, yani by the way ni miaka 2010 na kitu huko, 13, 14, kitambo sana by the way. Sasa TBT leo bana Kalma Story ameweza kuletea ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kipindi kile Harmonize bado hajatoka kimziki, Harmonize hajasainiwa Wasafi, Harmonize hajulikani popote. Harmonize kipindi hicho bado ni chinga, anafanya biashara ndogo ndogo mtaani kuweza kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Harmonize kipindi hicho bado kabisa, bado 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 sana. Nimeweza kupostiwa picha hapa ya kipindi hicho. Harmonize ameenda kumfuata Diamond na Diamond akawa ameshikana naye mkono. Ndo unaambiwa kwamba wanasema kwamba hapo ndipo ndo mwanzo wa Harmonize kukutana na Diamond Platnumz live, na akafanya naye akamshika mkono na walibadilishana na hadi na namba za mawasiliano. Mwisho wa siku ndo tukamfahamu Konde Boy mjeshi, jeshi kama jeshi. Sasa hivi anajulikana kama Baba Zuu. Kipindi hicho bado kabisa ni mshikaji wa kawaida. Tunasema kwamba binadamu tunatoka mbali sana na mabadiliko ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo unaweza kumsaidia, mambo yanaweza katokea hivi ukakutana na mtu hujui, kwa sababu tunapopita hujui nani atakuja kushika mkono, nani atakuja kumsaidia, nani atakuja kusaidia, unakuwa haujui. Na mwisho wa siku binadamu wanasema kwamba revolution ipo kwa ajili ya sisi binadamu, na binadamu anabadilika kulingana na mazingira. Kwa hiyo Harmonize si kujitegemea ni kawaida kabisa, na watu wanasema kwamba alipitia kwenye kwa Diamond, unaona sasa hivi aliamua kumsaliti, asivyo mpaka anakuwa anamtukana vijembe. Ni sehemu ya maisha, yote ishapita, yale yalishapita na ishapita. Diamond alipata cha kwake na Harmonize naye ana njia zake sasa hivi. Kalma Story ameweza kupost picha hiyo na kuja kuandika na kusema kwamba Harmonize akacheka da, asema njoo njoo maisha, asema da, maisha nyie, eti leo hawaongei hawa watu. Kiukweli hata ukimuuliza Mondi msanii gani alikuwa anampenda kufa anakupona pale WCB, atasema ni Konde Boy, alikuwa ni kichwa. Lakini kwa sasa hivi wawili hawa hawaongei, wana bifu. Harmonize jamani, njoo uone kipindi hicho wewe bado kabisa, na sasa hivi mambo, huyu anajiita jeshi, mara anajiita nani mwanajeshi. Unasema kwamba da, nikiona hivi naishiwa nguvu kabisa ya kusaidia watu. Unamsaidia mtu, mwisho wa siku anakuja kugeukia. Hapana, huwezi jua. Wanasema kwamba tenda wema nenda zako, na ukingoja shukrani inakuwa ni changamoto. Wewe ukishafanya kumsaidia mtu, wewe umeplay part yako, mwache aende akajitegemee. Haina haja kumzuia, kumbania. Wewe umeshafanya, umeshatimiza wajibu wako, umemaliza, haina haja tena kwanza kumuonea wivu. Unasema kwamba kabisa binadamu hatuna shukrani. Wanasema kwamba sana, yani Mondi kajifunza mno kupitia huyu mshikaji kiukweli, kwamba Mondi jifunza mengi kupitia huyu mshikaji kwa sababu alimsaidia, lakini mwisho wa siku kamwacha pabaya. Unataka ukimsaidia mtu akusujudu mpaka kufa kwake, mwacheni hizo. Mtu akishafanikiwa unamruhusu aende. Wanasema kwamba hapana, sijasema hivyo, lakini ninachomaanisha ni kwamba shukrani basi iwepo. Umemsaidia mtu anaondoka, basi aondoke kwa wema. Kama hata kama ikitokea Rayvanny anaondoka sasa hivi pale, ataondoka kwa wema, sio huyu alichokifanya na kwanza kuwa anatukana alikotoka, inakuwa sio ushikaji. Ya of course point kwamba unapotoka basi umetoka, toka kwa wema, ifikie tu point ambayo sasa washikaji, mimi nataka nimeshakuwa msanii mkubwa, nahitaji na mimi nijitegemee kabisa, yani nitoke lebo lebo ya WCB niende somewhere na mimi nikapambane, yani kishikaji zile, hata kama ni zile baraka za kuwa wale unakuwa hata ulipotoka na wewe unakuwa unaweza, unakuwa na ile access ya kuja kwako hata kuuliza baadhi ya vitu. Lakini sasa hivi WCB na Konde Gang ni watu maadui, wakati ni familia moja. Diamond kampigania dogo akafika sehemu alipofikia sasa hivi, lakini ndio hivyo, yalibadilika mambo ghafla yakawa hivyo tena, kama tunavyojua. Unasema kwamba halafu Salamu inaonekana alimuona muda eti Salamu sikia anavyomwangalia mshikaji, aliona kabisa kwamba huyu hapo mwamba Atakuja abadilike baadaye. Wasi kwamba nikiona hii picha inanifanya niwe na roho ngumu na nisitaki kusaidia mtu yeyote aisee. Watu hawana shukrani, bora umsaidie mbwa atakulinda usiku kuliko binadamu asiyekuwa na shukrani. Wasi kwamba yani hapo alikuwa hana hata wazo la kuwa kuna siku atanunua hata gari, ila Diamond akawekeza na kumfanyia atimize mengi. Alipovunja mkataba na kuambiwa alipe milioni 600, akaona kama anaonewa, wakati alikuja bure akapewa platform na uwekezaji mkubwa sana. Alafu leo hii mnamuona Diamond eti ni mtu wa ajabu. Hebu mwacheni hizo. Naona hapa watu wanaumia sana. Wanasema kwamba yeah, na wewe kuku ndio unamtia uchizi kabisa huyu Makonde. Wanasema kwamba Mondi hakuwaza kama ipo siku atakuja kuzidiwa na Harmonize. Wanasema kwamba Salamu alijua tu dogo huyu ni mnafiki, ipo siku atakuja kuzingua. Cheka anavyomwangalia. Wanasema kwamba leo mnamsaidia kumchamba sasa, sijui Mwijaku na Chibaba hawakuwa kipindi hicho hawakuwepo, leo hii mnakuwa mnamtukana Diamond. Wanasema kwamba roho inaniuma sana, utazani mimi ndo Diamond vile. Da, binadamu wasaulifu kabisa. Sasa hivi Hamu hakumbuki kule Bongo Star Search alivyomkataa na kumwambia kwamba juu kuimba, dai hakujali hayo mambo akamchukua, lakini leo hii anamuona kama vile mshikaji ambaye hana mchongo wowote. Jamani, maisha haya sio vizuri kikweli, naumia utafikiri mimi ndo Simba. Ah, naona watu wanaumia sana kikweli eh? Watu wanaguswa na kitendo cha Harmonize kutoka Wasafi kipindi hicho, na wakati alisaidiwa baada ya kupostiwa picha ya TBT moja kipindi hicho bado kabisa hajatoka hiki, bado anapambana apate tobo. Unasema kwamba baba wa mziki wa Hamo Mavi Simba is over. Unasema kwamba yani ndio maana ukimsaidia mtu usimweke kichwani, binadamu wanasahau mapema sana. Unasema kwamba sasa kwani hujui mtu ukimpenda ndo anakuwa wa kwanza kukusaliti? Mwacheni hizo. Unasema kwamba leo hii anamuona Diamond takataka wakati alimtoa sehemu ambako hakuna mtu angemkubali kipindi hicho. Yani hapa tatizo yani kwamba alimtoa sehemu ambako hakuna mtu angemkubali kipindi hicho. Yani hapa tatizo jembe ni jembe, alimjaza sumu mbaya sana Harmonize ili aachane na Mondi au anafanya naye kazi da, ila what goes around comes around. Anasema kwamba jembe ni jembe, kamjaza Hamo aachane na Mondi afanye kazi naye ili ashindane na Mondi, ila Hamo hana shukrani, si sawa. Umbwa wewe unampa chakula hatari sana. Sema mimi na ushauri amesema kwa mimi nashauri kuongea waongee, ila kila kitu wabaki na kazi zake, maana huwezi zuia mtu kujitegemea, ila kutoongea ni Uswahili. Waweke tofauti zao pembeni, wakumbukane, wakumbuke mazuri waliofanyiana wote. Harmonize kasaidiwa sana na Diamond Platnumz, lakini leo hii anamuona tu mtu wa ovyo ovyo. Una maoni gani? Weka comment yako, sisi tutakutana nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.